Ni kwamba katika ile zina imekithiri, lakini ninavyohisi zina imekithiri kwa sababu mmesema hivi. Kuna siku nilisikia kwamba mmesema atakayesikilikana kama fini kwa ungo na mwanafunzi katakwenda jela miaka 30. Hebu tupatizame hapa, hili ndo suluhisho la zina. Tunafanya kama biashara, na hivi sasa ndoa za chini kwa chini, ili serikali isije ikasikia. Je, tufanye nini ili hii zina iondoke? Kwa hiyo mheshimiwa, zina tunaomba bado ishughulikiwe, na mimi nahisi hasa hii zina inachangiwa ni wenyewe viongozi, naweza nikasema, kwa sababu wanawafunga wana wa kiume tu, na mara nyingi hawa wanawake ambao ndo sie ndo washajihishaji wa hii zina yenyewe. Sasa ukimfunga mtoto ya mwezio ya kiume, mheshimiwa, Allah asijalie, jalia una mwanamke, we mwanamke ashakutwa na mwanamume, mwanamume kamtie ndani, mwanamke pengine hata hujamgomba, atawatia ndani wangapi? Wengi. Kwa hivyo hili lishughulikiwe, zina ipunguzike, na uwezekano nahisi mheshimiwa, uwezo wa kupunguza hili liwapo. Lakini pia athari nyingine inayoiumiza hawa wana wayume mnaowatia jela. Kila siku mwanamume anatiwa jela, nyie mnafikiria nguvu kazi yake shokutwa iwa wapi? Kwa hiyo mheshimiwa, zina tunaomba ishughulikiwe iwe haimo, na uwezekano wapo, kwa sababu mulikataza mifuko ya suma ile myeusi, na uwezekano mumewezeshwa ni Allah na mifuko haimo. Kwa hiyo kwa vile mna nguvu, Allah amekupani nguvu kupitia ule ujuu wenu mlio juu, nategemea na zina uwezekano wa kuiondosha mitaani iwapo. Kwa hiyo mheshimiwa, zina tuiangalie. Mwanao katateketeza watu wengi, ukesha kutaja mtafuta kawapi yule mume mzuri nimuozeshe mwanangu, wakati kishapeleka jela, mume mzuri itakuwa hayuko.